Amen. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu kutembea nami katika hivi vipindi ambavyo ninakuwa nikipeana ujumbe. Ninaomba tu uzidi kunisupport kwa kila njia, haswa tunaposonga katika kazi hii ya Kristo. Ningependa kusema ya kwamba nusu ya urembo wa mwanadamu, nusu ya uzuri wa mwanadamu huonekana wakati ule anaongea. Hapo ndipo utajua huyu mtu ana hekima ama hana hekima. Kwa hiyo tunapoongea tunajulikana tabia zetu, kwa sababu sisi wengine tuliumbwa na tabia tofauti tofauti. Kuna wale wa hasira, kuna wale wa kukwaza, lakini akiongea utamjua kupitia kwa kuongea kwake, na ukimtafuta zaidi katika roho utampata vizuri. Tofauti ya mawazo si uadui. Watu wanaweza kutofautiana kwa njia moja au nyingine, lakini nguzo kuu ni msamaha. Leo naenda kuzungumzia msamaha, wapendwa. Msamaha ni kitu kizuri sana, kinapunguza mambo mengi. Mtu yoyote ambaye hawezi kusamehe mwingine amejiweka katika jela yake yeye mwenyewe, yuko jela kwa sababu kila saa ana hasira, kila saa amenuna, kila saa ana shida, lakini ukiachilia inapita. Na nikiendelea nikikwambia kwamba ni kweli kabisa ya kwamba tunakosewa. Kuna ndugu zetu, kuna familia, kuna marafiki wanatukosea, wanatufanya tunakuwa na uchungu. Lakini wacha nikwambie, hayo huwa ni majaribu yameruhusiwa na Mungu. Wakati utakapovumilia na kumsamehe yule mtu bila shida yoyote, nakwambia utabarikiwa. Watu wengi wameshindwa siri hii ya kwamba wakati umekwazwa, jua ni Mungu anataka kukuinua. Ukikwazika na uache kusamehe, basi Mungu atakuacha. Lakini ukisema haya ni sawa, umenikosea, wacha iende hivyo, ninakusamehe, Mungu anakuinua zaidi na atakubariki zaidi. Na zaidi ya yote, kile ambacho kingepewa yule aliyekukwaza unapewa wewe. Kwa hiyo siku zote usiwe na uchungu, siku zote kuwa na hekima ya kwamba kuna mambo tunaweza koseana na kuna mambo tunaweza sameheana. Ninaenda kuweka msingi wa andiko ya kwamba Yesu anatusamehe na sisi tusamehe. Isaya 43 mstari wa 25 inasema hivi, mimi naam, mimi ndimi ninayeyafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu ndiye anayefuta makosa yetu. Isaya 43:25. Mungu ndiye anayefuta makosa yetu, naye hatatuwekea makosa tena na hakumbuki. Kwa hiyo mimi na wewe pia kama wanadamu, kama Mungu anatusamehe na sisi pia tusamehe. Maandiko nitanukuu tu sasa katika Mathayo 6:14 inasema, msipowasamehe wenzenu nanyi hamtasamehewa. Kuna watu wana uchungu, kuna watu wakikosewa hawataki kuacha. Jua wakati unazidi kuwa na uchungu ni kidonda, afadhali uachilie. Unakuta wakati mwingine mwanamke amekosewa na mwanamume anaweka uchungu, mwanamume amekosewa na mwanamke anaweka uchungu, bado hutapona na hutabarikiwa na hutasonga mbele. Ukitaka kusonga mbele, achilia na usahau hilo jambo na usonge mbele na maisha yako, kwa sababu huenda watu wengine walioana kabla hawajaokoka na hiyo ndoa haikuwa yao, kwa sababu ndoa nzuri ni ile Mungu ameikubali, kwa sababu mke mwema hupewa na Bwana, mume mwema hupewa na Bwana. Kama mlioana kabla mjaokoka na ikatokea shida hiyo, usimchukie mwenzako tena, msamehe, lakini kurudi kuishi pamoja ni wewe uangalie katika roho. Roho akikukataza usirudi, kwa sababu kuna sehemu zingine Mungu anakutenganisha na sababu. Kwa hiyo wewe mwenyewe kubali kusamehe, usiwe na chuki na mtu, lakini utembee kwa njia nzuri. Nikisonga na ujumbe wa msamaha, Marko 11:25 nasema, ninyi mnapoenda kusali, jambo la kwanza samehe wale waliokukosea, ndiyo Mungu naye akusamehe. Gundua hii siri. Wakati unapomuomba Mungu, Mungu nipe kazi, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nipe baraka, kumbuka kwanza umesamehe watu makosa yao, ndiyo hayo maombi yako yapate kukubaliwa na Mungu. Sasa hebu angalia vile msamaha ulivyo na uzito. Maana unaenda kwa Mungu nataka kazi, lakini kuna mtu hujamsamehe. Hayo maombi si kitu kabisa, ni bure. Marko 11:25 inasema namna hiyo. Maombi yako yoyote unayoomba kabla hujasamehe mtu hayafai. Maana mnapoenda kusali, kwanza samehe watu, Ndio Mungu akusamehe na ndio akubariki. Sasa kama hajakusamehe, baraka hutaziona. Kwa hivyo wengi wanapitia mambo mengi magumu kwa sababu ya kutosamehe. Pengine umejifunga mwenyewe, umekataa kusamehe mtu, na wewe kwako hujasamehe, njia zako zimefungika. Waefeso 4 mstari wa 26 inasema, muwe na hasira, lakini uchungu wenu usikae mpaka jioni, jua lisichwee kabla hamjaachilia. Hasira tunaweza kuwa nazo kibinadamu, lakini kubali kuachilia mwenzako, ndio Mungu naye akuachilie. Kwa hivyo ikiwa bado umefungika katika mtego wa kutosamehe, mambo yako mengi yataharibika. Unakuta mambo itaharibika na ule uchungu utakuharibia mambo mengi mazuri. Mpendwa, jifunze kusamehe, uwe huru. Ikiwa hujasamehe, ule uchungu ni jela. Kila unapomuona yule mtu unawaza mabaya, bado umejifunga. Yeye anaendelea na maisha, wewe uko katika kifungo. Kwa hiyo tuangalie sana mambo haya ya msamaha, ni very important. Ninaenda kunukuu kitabu kingine ambacho ni kitabu cha Waibrania 8:17. Inasema Mungu akitusamehe dhambi zetu hakumbuki tena, maana atatusamehe na kusahau kabisa. Waibrania 8:17. Ikiwa Mungu akitusamehe hakumbuki tena, mbona wewe ukisamehe unakumbuka? Kubali kuweka msamaha, ujiondoe kwa hiyo jela ya uchungu. Naenda tena kwa Waibrania 10 mstari wa 17, inazungumzia kwamba Mungu pia akikusamehe anakuachilia kabisa. Kama Mungu akitusamehe anaachilia kabisa, mbona sisi bado tumefunga? Mimi nakwambia mpendwa wangu, ikiwa hujasamehe mtu, basi bado uko katika jela. Kubali kuachilia, kubali kusamehe, naye Mungu atakusamehe makosa yako jinsi ambavyo wewe mwenyewe umesamehe na wengine.